Taarifa ya habari. Ujambo mpendelevu wa Radio Television Ngoma ya Kivu. Hapa mjini Bukavu ni kwamba watembeza pikipiki wameshurutishwa kulipa pesa za serikali ni toka tarehe 15 mwezi huu wa tatu, ndio msako imeanza kwa ajili ya kuwa na palata katika mji wa Bukavu. Nafasi nyingi pameonekana viziwizi kwa ajili ya kushurutisha watembeza pikipiki kulipa pesa hiyo na kuwa na palata.
Wakivaa gilet ambazo zinaandikwa hakuna pikipiki bila palata mwaka huu jimboni Kivu ya Kusini. Napenda jimbo langu, nalipa kodi. Watumishi husika na uchunguzi wanakuwa wakiweka miti pamoja na mawe katika kona nyingi za jimbo la Kivu ya Kusini ili kuendesha uchunguzi vizuri. Eneo nyingi jimboni Kivu ya Kusini, hususan mjini Bukavu, sehemu ya Uhuru, Masanganjia ya ESP, Sonansa, sehemu ya Fevera, Place Mulamba pamoja na kona zingine za jiji la Bukavu. Watumishi hao wanaendesha uchunguzi wa vikaratasi ili kutazama endapo mtembeza pikipiki anakuwa na palata pamoja na dokumenti zingine. Watembeza pikipiki wamoja ambao tumejadiliana nao wanajulisha kwamba msako huo wa vitambulisho unakuwa ukisaidia wengi wao kununua vikaratasi ambavyo vinastahili, ila kuna wamoja wao ambao hawakuwa tayari, waliomba vibarua vya kuwaruhusu watumike hadi pale ambapo watapata pesa na kununua vingine. Ni tangu juma lililopita ndipo operesheni hii ya uanzilishi wa msako jimboni Kivu ya Kusini kwa ajili ya watembeza pikipiki imeanzishwa mnamo matarafa yote ya jimbo la Kivu ya Kusini.
Wanaoishi na ulemavu ambao wamekuwa wakipeleka biashara kunako mpaka ya Ruzizi ya kwanza wamepita muda mgumu kwa siku hizi kisha kufungwa kwa boda kulingana na maradhi ya coronavirus. Hawa wamekosa chakula na mambo kadhalika. Wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu wameenda kujadiliana nao katika eneo yao ya kazi.
Hali inakuwa ya baridi kwenye mpaka wa Ruzizi ya kwanza, kwenye uso za watu wenye kuishi na ulemavu ambao wanavusha vitu toka Rwanda hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni huzuni mtupu. Wakikaa mbele ya mpaka, wavusha vitu hao ambao wanaishi na ulemavu wanakosa kazi na kwa hiyo wanakuwa wakiombaomba. Wanafahamisha ya kwamba tangu kufungwa kwa mpaka wa Ruzizi kwa kupiganisha magonjwa ya COVID-19, maswali mingi kama vile watoto watasoma namna gani, watakula kivipi au wataishi namna gani inakuwa ikiumiza kichwa.
Kisha kususpendre makazi yetu, maisha natukuia ngufu sana mzee wangu. Kuna hata assistance ya mtu mmoja mwenye anatuasiste kwa kia kutuliza kama tunaishi namna gani hapa kumupaka hizi siku. Tangu COVID ilianza, sio walemavu maisha yetu inakuwa ngufu sana. Kila mtu iko anafanya kazi yake kisha alikuwa anafanya, lakini sio walemavu tunakuwa pénalisés sana, manake atujue ya modèle gani. Gouvernement provincial yetu ya Kongo ituangaikie. Tunaendaka kwenye liwali iko kumwambia malalamiko yetu, liwali hata kutupokea hapa mwa hii province. Tunakumbuka wakati ya RCD ndugu Norbert Kantitima honorable alitusaidiaka hapa sana, na tukaendelea ile mpaka ati mzee Kabila alikamata mwingine hapa, Kabila jeune alikamata mwingine, lakini hivi sasa tunaendelea kupondekana hapa kwenye mpaka Ruzizi ya kwanza, tunateseka sana, tunateseka, tunateseka.
Hao wanaomba kwa viongozi jimboni na watu wa nia nzuri kuwajia kimsaada, hasa zaidi katika muda huu wa magumu. Tuwakumbushe ya kwamba watu hawa wenye kuishi na ulemavu walikuwa wakitumia kinga ili wavukishe vitu mbalimbali toka Rwanda hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mpaka wa Ruzizi ya kwanza. Hiyo iliwasaidia kwa kujibu kwa mahitaji mbalimbali ya jamaa za kwao.
Kisa kingine cha kujilipishia kisasi kimeripotiwa katika tarafa la Kabare kulingana na ndugu za mahali na mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Amani Soni na ambaye amekuwa moja kati ya maskari wanaokuwa kunako uwanja wa ndege ya Kavumu ndiye ameuawa majira za asubuhi na wakaaji. Imekuwa ni katika kijiji cha Bwinika Eden mkoani Bugore pa Kavumu. Shirika la raia lasema kushangazwa na operation ambayo imeendeshwa ile ya kuletea usalama mdogo wakaaji katika eneo hiyo. Emmanuel Bengea amealika wakaaji kuwa na hali ya kiutu na pia kutuendesha vitendo kama na hivyo vya kujilipishia kisasi.
Ilikuwa kikundi ya watu sita ambao mlikuwa ndani askari jeshi wa FARDC ambao walijitengeza ndani ya nyumba ya mkaaji Pakavumu Na huyo mkaaji, sababu walikuwa kupora mali yake, mkaaji huyo aliweza kulalamika na wajirani walifika na kukamata huyo military, ila wengine watano waliweza kukimbia, lakini kwa bahati nzuri polisi yetu iliweza kukamata wawili na wanapatikana ndani ya kasho hapa Kavumu. Na kwa hiyo tuliwahi pia kuhukumu kitendo ambacho wakazi walifanya, sababu sheria inahukumu watu wa kujilipishia kisasi ama sheria, na kuomba pia wakuu viongozi waendeshe maankete ili watu wote ambao wanaambatana na wa askari jeshi kwa kutatiza raia ya Kabare waweze kuhukumiwa na kuhukumiwa. Kwa kuona tulipoteza watu wawili mgrupema ya Chirunga mvilaji ya Ruda ambao waliuawa na watu kumiliki silaha na wenye mpaka kwa saizi.
Wanamemba wamoja wa shirika la raia hapa mjini Bukavu wamebaki na ushuhuda nzuri yake Rais John Magufuli Pombe ambaye amefariki. Mfano wake Jean Chrysostome kijana ambaye amejiita Magufuli baba lao, amesema ya kwamba John Magufuli, rais wa nchi ya Tanzania alifariki, alikuwa kielelezo na mfano ambao inabidi kufuatilia.
Sisi kama vile wana wa Afrika tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana namna ya uongozi wa Rais Magufuli na tumekuwa tukirizika. Magufuli alikuwa rais wa kipekee, alikuwa rais mwenye alikuwa akijitolea, akijitantanua, akipigania nchi yake, akipigania bara nzima la Afrika, akipigania uhuru wa Afrika, akipigania hiyo mambo ya wale wenye kutamani Afrika isisonge mbele, wale wenye kuwa na kusudio ya kuendelea kupora mali ya Afrika wakitumikisha viongozi wa Afrika kama vile vipepeo. Ni watu wenye hawakuwa nataka na hawakuwa wakifurahi na namna ya kuishi ya kuongoza ya Rais marehemu Magufuli. Rais Magufuli amekuwa rais wa karibu sana ya umma, amekuwa rais mwenye alikuwa akisikiliza wananchi, amekuwa rais mwenye alikuwa kwenye utumishi, alikuwa mtu wa hekima, mtu wa kujiushusha sana, mtu mwenye alikuwa anasogelea kila mtu, alikuwa anasogelea hata ngazi za chini chini za umma za huko Tanzania. Hiyo proximite ni kitu imetumarke sana. Tumeona pia Magufuli alikuwa mtu wa kazi. Magufuli Tanzania wanamuita tingatinga ama bulldozer, ni kufatana na hiyo engagement, hiyo nia ya kwake ya kutumika, ya kuangalia namna gani mambo inaweza kuwa shwari, mambo inaweza kuwa sambamba. Na ye mwenyewe alikuwa rais mwenye alikuwa anabaki katika ofisi ya kwake, alikuwa rais mwenyewe alikuwa akishuka kwenye barabara, akishuka kwenye mitaa, kusudi hapana kufanya populisme kadiri wa moja wenye kuwa na ulimi mubaya wanatafuta kuonesha, bali alikuwa akishuka kusudi aangalie namna gani kazi inaendeka. Hiyo kupenda Afrika, kukataa wana wa Afrika wasiendelee kubakia katika ukoloni, hiyo kukataa na kupinga kabisa wale wenye kutaka Afrika ibakie tu nyuma, wenye kutaka kukuwa na viongozi wenye hawana misimamo.
Tokea sasa wanaoishi katika mji wa Uvira wanaweza wakafata mechi katika hali mzuri kunako uwanja wa Unité. Hiyo ni kisha ukarabati wa Kibambazi na Norbert Basengezi Katintima, kazi ambazo zinahusika na maendeleo na zimetekelezwa katika mradi ambaye ameweka Norbert Basengezi Katintima. Kutolewa kwa hangari hiyo itaendeshwa siku ya 6 tarehe 12 Mechi ijayo mbele ya wachezaji ambao watakuwa katika uwanja huo. Norbert Basengezi Katintima azungumzia kuhusu faida ya uwanja huo.
Wa baba wa mama wakaji wa Uvira, kunapitika miezi 2 nilifika Uvira juu ya mafuriko ya maji yenye ilikuwa pale Uvira yote na Kilomonyi kwa hotel yangu, na niliweza kusumulia na wenjetu wa pesher, niliweza kusumulia vile vile na wa joueur na makomite za football za Kiliba na Uvira mungini, na walifika wote 21 equipe na ekipe za wanawake. Volonte ya joueur na makomite zao ilikuwa kuwajengea ile lukuta ya terrain de football Stade de l'Unité ya Uvira.
Walinikumbusha kama ni mimi wakati nilikuwa liwali njo nilijengaka tena ile terrain, na kama imebomoka sasa. Tulifanya comité yenye watu walichagua wote peke Bwana Mana Diallo, na njo anareprésente FCK Fondation Chokola Katintima pale Uvira. Jana amenipatia ripoti kusema kazi imeisha. Nashukuru meya wa muji ambaye alicontribue. Nashukuru Bwana Bitijula ambaye amecontribue. Nashukuru vile vile familia ya Diallo. Na sasa samedi namwomba ule mtu mlichagua ye peke na mwenye anasimamia Fondation Chokola Katintima Bwana Mana Diallo, kwa jina la Fondation na kwa jina langu binafsi aweze kuremettre ile stade kwa bajeunes sportif ya Uvira na kwa population yote.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kunako radio na televisheni Ngoma ya Kivu.